Familia yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu zamani alichinja kondoo kwa nia mbaya kwa ajili ya familia yenu, manake yale mabaya bado yanakufuata kama hapajapatikana kitu cha kustop. Kwa sababu damu ilifanyeje? Ndio maana umesikia hapa, pasina damu kumwagika hakuna agano. Kwa hiyo ina maana ili agano litimilike panahitajika imwagike nini? Sasa kuna watu wanaenda kumwaga damu za wanyama kwa ajili ya maisha yetu ya zurike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaenda kumwaga damu za kuku, za ng'ombe kwa ajili ya maisha yetu yazurike yawe chini, au kwa ajili ya wao wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo nakuta wewe uko chini, mtu yuko juu. Kwa nini? Ni mtu ambaye mbona tulianza kama wote, yeye imekuwaje leo? Kuna namna hujui kwenye ulimwengu leo kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo watu wakisikia kwa habari ya damu ya Yesu wanashtuka, kwa sababu damu ya Yesu ni kitu ambacho kiko tofauti na damu zote. Shetani mwenyewe ukizungumzia habari ya damu ya Yesu ataanza malalamiko. Hawa na yenyewe, hawa na yenyewe. Kwa sababu hata kipindi Yesu anawaambia ya kwamba twaeni kikombe munywe, kuleni mwili wangu, walishtuka wale wazee wa dini wakasema, tutakulaje mwili wako? Tutakunywaje damu yako? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wapo ambao wamesimama nyuma yako huwaoni, ila wako na maagano yao binafsi kwa ajili yako. Usione kazi yako haifanikiwi, usione watoto wako hawafaulu. Nyuma ukifuatilia unaweza kukuta kabisa watu wameenda kuchinja kuku, wamefunga watoto wako wasisome. Watu wameenda kumwaga damu mpaka za wanadamu ili maisha yako yawe chini. Kwa hiyo unajikuta kila hatua unayoipiga unarudi nyuma badala ya kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua hilo. Alijua kabisa sisi ziko damu za ng'ombe zilishamwagika. Akaona mimi ili niwaokoe watu sitaki tena kwenda kumwaga damu ya mbuzi. Anataka damu yangu mimi ikatumike kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa agano jipya lilipatikana kwa damu. Maana yake tulinunuliwa kwa damu upya, tuliondolewa kwenye mateso upya kwa damu ya nani? Ya Yesu. Ndio maana Waebrania wanasema kwamba bila kumwaga damu hakikufanyika nini? Kwenye Torati. Maana yake ilikuwa ni watu ili wafunguliwe, ili leo wewe nikuombee, ilibidi damu ya mbuzi imwagike. Ndio maana zamani walipokuwa wanaenda patakatifu ilikuwa mtu anafunga siku 7, na baada ya hizo siku 7 mwanakondoo anachinjwa, damu inachukuliwa. Huyo mtumishi anaenda kwenye hiyo madhabahu akipeleka damu na maombi ya wateule wake kwa mwaka mzima. Palikuwa hapana uwezo wa wewe kuingia moja kwa moja kwenda kuomba kama sasa tunavyoingia madhabahuni. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanakaa nje wanasubiria huyo mpendwa aliyeingia huko ndani amepeleka maombi yetu. Na walikuwa hawamwamini, maanake wakimtuma kule wamemfunga kengele miguuni, wamemfunga na kamba, ili akiingia kule kama kuna chochote kitatokea wamfanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yote hayo aliyaona, akasema mbona watoto wangu wanateseka sana? Maanake ile kamba ilikuwa ukiingia kule unaanza maombi, wakiitikisa hivi na wewe ukitikisa unaona bado uko mzima. Wakiitikisa utikisi mguu, kengele haisikii, unajua mtu ashakufa, wanakuvuta kukutoa kule ndani. Maana patakatifu palikuwa paingiwi na kila mtu. Kwa yule anayeingia kule, yule kuhani anamwaga ile damu ya mbuzi, anamwaga ile damu ya kondoo kwenye madhabahu, akiombea uponyaji, akiombea watu watakaswe dhambi, akiombea watu wafunguliwe. Kama ulikuwa na ugonjwa, mtumishi akibahatika kuingia na maombi yako huko, akitoka wewe ni mzima. Ndivyo zamani walikuwa wanaenda. Yesu akaona haya mateso hapana, nahitajika watakatifu wangu waingie wao kwa wao, waende mbele zangu wao kwa wao, pasiwepo na kizuizi tena. Akasema, Baba, naenda kujitoa mimi, naenda kuitoa damu yangu. Ndio maana alipoitoa damu yake tukapata neema ya kuingia patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana zamani mtu alikuwa akifa katikati ya mwaka, kama ulikuwa na magonjwa unaondoka nayo, maana yake hamna msamaha. Haukuwepo msamaha wa toba, haukuwepo msamaha wa rehema mpaka muda ufike wa kupelekwa maombi yako. Maana kama ulikuwa na maombi ya rehema mpaka mwishoni mwa mwaka ndio yanafanyeje? Yanapelekwa mbele za Bwana. Kwa sababu hapakuwepo na kibali kila mtu kwenda kuomba mbele za nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa damu zilikuwa zikimwagwa mle. Ile damu inaenda kupoza mioyo ya watu. Inatakasa, inaleta utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema tutachinja kondoo mpaka lini? Tutachinja mbuzi mpaka lini? Inabidi mimi nijitoe damu yangu imwagike pale msalabani. Ikimwagika tu, yule masikini aokolewe, yule mjane afunguliwe, yule yatima afunguliwe, yule mgonjwa apokee uzima. Na ndio maana leo kila mtu anaingia patakatifu anaenda kuomba.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Biblia inazungumza kabla kule kwenye Torati ilikuwa ni lazima damu ifanyeje ndipo agano lisibitike. Sasa leo bado watu wapo wanatupeleka kule, bado wanatupeleka bila sisi kujua, kwa sababu wanaswaga mbuzi, wanachukua kuku, wanaenda kufanya mambo yetu yawe magumu. Kweli nakwambia, ardhi imemeza damu za kuku na jina lako, ardhi imemeza damu ya mbuzi na jina lako. Walienda wakachimbia mbuzi mzima, wakasema maisha fulani tumeazika. Ndio unatembea leo ufanikiwi, wako watu nyuma yako wameweka maagano yao kwa siri, na ndio maana unaona kila saa hauelewi mbele, huoni kila kitu kimeharibika. Kila mtu akikutazama anaona huyu hastahili. Na wakati ukisimama unaona mbona kama anastahili kufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Agano la damu. Agano la damu. Ndio akisema mwaka huu tunaenda kuanza hapa, tunaenda kuweka agano la damu ya Yesu kwenye miili yetu na maisha yetu. Kama Yesu alipokuwa anasimama anawaambia wanafunzi, sasa mimi najua tutashiriki tena Pasaka pamoja na nyinyi. Sasa kuna zawadi nataka niwape, nataka niwape damu yangu na mwili wangu. Halo. Hebu jifikirie sasa, wewe unaambiwa upewe damu yake na mwili wake. Kwa leo unaweza kujifikiria. Yaani jamaa nataka niwe damu yake, nile mwili wake. Ndivyo walifikiria hata kina Petro. Wakati anawaambia mtakula mwili wangu na damu yangu, kina Petro alishtuka, huenda akasema, ah, tutakulaje mwili wako bwana mkubwa? Lakini Yesu akasema nitatoa kikombe. Walifikiria atajichinja aweke damu yake mule. Na leo nakwambia usifikirie nitajichinja damu yangu niweke. Hapana, kuna kitu Yesu alikiombea. Kuna kitu Yesu alikibariki. Akasema hiki mkikitoa mkibariki kitakuwa damu yangu, na mkate mkitoa utakuwa mwili wangu. Yesu hakuchinja damu yake akawapa kwenye kikombe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Yesu alichukua mzao wa nini? Wa mzabibu. Akaweka kwenye kikombe. Akawaambia jamani, hiki kikombe na kibariki. Twaeni kila mmoja mkinywe, kwa sababu hii ni damu katika damu yangu. Na kila atakaye kunywa atakuwa na uzima. Na kila atakaye kunywa ataondolewa dhambi. Halo? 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 Wangapi tunaifahamu zabibu? Ukiona dukani si unaidharau wewe. Tena wengine mnaikunywa kama juisi. Ila hautaona hicho kinywaji kikinyweka ovyo ovyo. Ushaona zabibu kila mtu anakunywa kama soda ya Pepsi? Swali tu, ushaikuona? Achana na hizo zabibu zenu mnaona sijui mnasemaga black nini? Hizo sio zabibu, wewe ni makemiko tu. Zabibu hizo unaziona kama fruti, chemical. Ushaikuona mtu anatembea barabarani ameshikilia lisoda eti anakunywa fruti kabisa, anakunywa hivi. Ujiulize kwa nini? Sasa si kinywaji? Mbona juisi ya embe unatembea nacho na unakunywa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zabibu inatumika sehemu maalum. Ukienda hospitali kule wanaweza kukwambia tumia kuongeza nini? Na wanakuambia tumia kwa kipimo fulani. Sio kwamba wale na wenyewe wanakuhubiria Injili, wanajua kabisa wewe una agano la shetani, tumia agano la Yesu. Wanashindwa tu kukwambia kwamba kanunue mzabibu uliobarikiwa unywe.
Amina.
Uelewi sasa? Sasa wewe unakataa na hospitali usinywe. Wamekwambia kanywe ongeze damu. Haleluya. Wanashinda tu kusimama kama wahubiri wa kwa daktari akwambia unajua wewe mapepo yanakunywa damu yako, kanywe damu ya Yesu ili yasinywe tena.
Amina.
Ndio maana ukaenda kupiga kale kama mzabibu unashangaa damu inaanza kufanyaje? Kwa sababu mapepo hayakai tena humo, yanashindana na mzabibu. Mzabibu umebarikiwa. Halo. Nakupa tu ka password. Usifikirie unapoenda hospitali unaambiwa, "Yaani nimehubiri tosha." Umeambiwa kanywe mzabibu ili uongeze damu. Maanake ndani yako washaona kuna shida ambayo sio ya kidaktari. Wewe shida yako ni mapepo yako humo ndani yanakunywa damu. Sasa ukishakunywa ile damu ya Yesu inaenda kushughulika humo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo tunaweka agano. 2026 nimesema sio mwaka wa kutaabishwa bwana. Wale waliozoea kwenda kwa watikizama yako akina babu kunoga kwa ajili yako, wakienda kula wakutane na moto, wakiona sura yako hivi wachanganyikane kwa jina la Yesu. Nasema wachanganyikane kwa jina la Yesu, wachanganyikane kwa jina la Yesu, wagongane wao kwa wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakienda huko wagongane wao kwa wao. Yaani wakifika tu pale damu ya Yesu yakodolee macho, aanze kupigana kwanza na mtikiza manyanga.
Fukuzwa. Halo, leo unaenda kushiriki damu ya Yesu. Baada ya kushiriki damu ya Yesu, hautalishwa chakula kwenye ndoto tena, maana ninajua wanakuletea vyakula vyao kwa njia ya ndoto, na ukila tu unaamka asubuhi mpaka tumbo limejaa, unafikiria kujaa, yaani tumbo limejaa kabisa mpaka unasikia huna hamu ya kufanyaje, ya kula chakula cha kawaida kabisa. Mwingine vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, nawe kumbe usiku ndo kazi wanaoifanya.